Ndugu zangu, suala la watoto wanaozaliwa na kichwa kikubwa na mgongo wazi ni tatizo katika nchi yetu. Takwimu zinaonyesha kwamba katika nchi 5 barani Afrika zenye idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa na vichwa vikubwa na mgongo wazi, Tanzania tuko namba 3. Anatangulia Algeria, inakuja Ethiopia, alafu Tanzania. Tanzania takwimu zinaonyesha katika kila watoto 1000 watoto watatu wanazaliwa na tatizo hili la mgongo wazi na kichwa kikubwa. Kwa hiyo kwa mwaka tuna watoto takriban milioni 2 ambao wanazaliwa nchini Tanzania. Kwa hiyo ukichukulia watatu kila 1000 ni sawasawa na watoto 6,000 kila mwaka kuzaliwa nchini Tanzania wakiwa na tatizo hili la mgongo wazi na vichwa vikubwa. Na tatizo hili, kwa sababu tuna vyombo vya habari, niseme kwamba tunaweza kulizuia. Wataalamu wataeleza au wameeleza, ni ukosefu wa folic acid. Na ambayo inapatikana katika vyakula tunavyokula: njegele, maharage, karoti, machungwa, mboga za majani, inaitwaje hili, boga boga. Kwa hiyo tunaweza tukapata folic acid. Kwa hiyo tunaweza tukaipata katika vyakula ambavyo tunakula. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanawake wa umri wa kuzaa, hususani ambao wanapanga kupata watoto. Kwa hiyo wanawake wa umri wa kuzaa ni miaka 15 mpaka miaka 49, na hususani ambao wanapanga kupata watoto, kuhakikisha kabla ya ujauzito, miezi 6 kabla ya ujauzito, unakula vyakula ambavyo vitakuongezea vitamini hii ya folic acid, lakini pia na wiki zile za awali za ujauzito wako. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanawake wajawazito pia, umeona wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza umepita, hujaona wageni, pia kwenda kuhudhuria kliniki mapema. Tuna tatizo kubwa nchini Tanzania. Wanawake wajawazito wengi wanachelewa kuhudhuria kliniki katika wiki 12 za kwanza za ujauzito wao. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa wanawake, kwa sababu tuna vyombo vya habari, lakini kwa wanaume pia kuwahamasisha wake zetu, ndugu zetu, mama zetu kuhudhuria kliniki mapema ili tuweze pia kupambana au kutokomeza tatizo hili la vichwa vikubwa. Lakini jambo jingine ni kuongeza pia vitamini hii ambayo unaweza ukaipata kupitia supplement. Tunazo, tunazitoa bure. Folic acid zipo, ni tablets, unakula tu moja kwa kidonge kwa siku, miezi 6 kabla ya kupata ujauzito wako. Kwa hiyo nitumie pia vyombo vya habari kuhimiza sana wanawake wa umri wa kuzaa. Kulikuwa na baadhi ya taasisi walikuwa wanataka tuzitoe kwa watoto wa shule za msingi, lakini mimi nilidhani tungeanza kwanza kuzitoa kwa hawa wanawake ambao wanataka kujifungua katika umri huu wa kuzaa. Kwa hiyo jambo jingine ambalo nataka kuahidi hapa, wadau ambao mmetembea, lakini lengo letu ni kuzuia watoto hawa wasizaliwe katika nchi yetu. Kwa hiyo tutaendelea kuwekeza katika kuboresha huduma za uzazi hususani kabla ya kujifungua, wakati wa ujauzito na wakati wa kujifungua. Lakini pia niwatake waganga wakuu wa mikoa kuhakikisha folic acid zinapatikana katika vituo vyote vya kutoa huduma za afya kuanzia zahanati. Kwa hiyo wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mnapoenda kuangalia utoaji wa huduma za afya, mnapoangalia upatikanaji wa dawa, dawa ya kwanza ambayo nataka pia muiangalie baada ya chanjo za watoto ni kuangalia pia kama folic acid inapatikana katika vituo vyetu vya kutoa huduma za afya au haipatikani. Lakini jambo jingine nitoe rai pia kwa wakunga na madaktari na wauguzi, mnapozalisha watoto wanawake hawa na mkimwona mtoto ana dalili za kichwa kikubwa na mgongo wazi, muwape rufaa mapema ili pia waweze kupata huduma mapema. Serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Samia Suluhu Hassan tutawaunga mkono. Mmetembea kwa ajili ya kuunga mkono upasuaji wa watoto 200. Kwa hiyo serikali kuanzia mwakani tutagharamia watoto 500. Kwa hiyo 500 kujumlisha 200, naamini na MOI wataongeza idadi na wananchi wengi watajitokeza. Kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan amenielekeza tutagharamia watoto 500 hususan kununua zile shanti ambazo moja inauzwa kama 600,000. Kwa hiyo tutanunua moja kwa moja kutoka Wizara ya Afya. Nitoe wito kwa wazazi na walezi wasiwafiche watoto hawa, wawapeleke katika vituo vya kutoa huduma za afya hususan hospitali ili waweze kufanyiwa upasuaji, waweze kuendelea Na maisha yao ya kila siku. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana na nawapongeza wote kwa kutembea, wadhamini wetu. Bahati mbaya sina majina hapa, natamani ningewataja, lakini tutawapa vyeti. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na mimi nitakuwa ni mtembeaji wa kudumu wa Moi Marathon kila mwaka.
Naitwa Martha Chasama, ni meneja uhusiano wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS. TFS iliamua kushiriki mashindano haya kwa sababu TFS inaamini kwamba watoto wadogo, generation iliyopo sasa hivi ya watoto ndio wahifadhi wajao. Kwa hivyo basi TFS ilitoa sponsorship kwenye hii marathon na kuweza kushiriki. Lakini kubwa zaidi ni kuamini kwamba watoto waliopo, the young stars, ndio wahifadhi wajao. Hivyo basi tutaendelea kutoa sponsorship kadri ambazo tutakavyokuwa tunaweza ili kuweza kuokoa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Lakini watu wamekuwa wakiona TFS katika misitu zaidi. Nini ambacho kimewasukuma mbali ya hicho ambacho umesema kwamba mnaona kwamba vijana watoto kwamba ndio taifa la kesho? Nini ambacho kimewasukuma kingine ukiondoa hicho?
Kingine ambacho kimetusukuma zaidi ni mandhari ya Moi. Sehemu ya Moi hapa kama ambavyo wanaona ni sehemu ambayo ina miti, ni sehemu ambayo ina wahifadhi. Yaani tukiangalia sisi kama TFS tunaona hii sehemu ina wahifadhi. Kuna miti mingi, kuna miti ya vivuli, kuna miti ya matunda. Pia tunaona watu ambao wanakuja kuangalia wagonjwa wanakaa chini ya miti, wanakaa kwenye kivuli wakiwa wanasubiri kuingia ndani ya wodi na kuona wagonjwa wao. Kwa hiyo Moi tunaona kwamba pia ni wahifadhi. TFS tumeongoza, tumekuwa wa kwanza. Kwa hiyo katika marathoni zingine zijazo ambazo zitakuwa ni za Moi ambao ni wahifadhi wenzetu, tutakuwa tunashiriki zaidi. Lakini pia napenda kutoa rai kwamba kipindi hiki ni kipindi cha moto. Wananchi waangalie, wajihadhari katika maeneo ambayo yana misitu. Wananchi wasipite pale na kutupa vipisi vya sigara, wasitupe vipisi vya sigara. Pia waangalie uchomaji wa moto ovyo ni hatari kwa misitu. Misitu ni mali, misitu ni uhai.
Naitwa Gladness Lyamuya, ni mkurugenzi wa taasisi ya Glad Welfare Organization. Leo na furaha kubwa sana kuwa mmoja kati ya watu wachache walioshiriki katika mbio za Moi Marathon, mbio ambazo zilikuwa na lengo au zina lengo la kusaidia watoto 200 wenye vichwa vikubwa pamoja na mgongo wazi. Binafsi naipongeza sana serikali kwa sababu tukio la leo ni tukio kubwa sana na linaenda kugusa watoto wengi zaidi ya mwanzo ambapo ilikuwa inagusa mtoto mmoja mmoja. Kwa sasa inagusa watoto 200. Kwa hiyo ni tukio kubwa ambalo limekuja na manufaa makubwa sana. Naipongeza sana serikali na mpongeza pia waziri wa afya ambaye leo tulikuwa tunakimbia naye hapa kwenye mbio hizi na amekimbia na sisi kilomita 5. Na mimi nimekimbia kilomita 5 na nimepata medali yangu.
Lakini kumekuwa na changamoto, watu wengine wakipata matangazo kwamba mnatakiwa kukimbia kwa ajili ya kushiriki kuwasaidia watu wenye uhitaji, lakini wamekuwa wazito, labda unawaambiaje?
Na nawakumbusha kuguswa kwa sababu leo hii mwanao ni mzima au ndugu yako ni mzima, lakini kesho atakumbwa na tatizo, na pale ambapo anaenda kukumbwa na tatizo unajikuta hauwezi kumsaidia. Lakini unaposhiriki leo ni kama umeweka sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Kesho itakuja kumsaidia ndugu yako, mtoto wako au jamaa yako. Kwa hiyo tujitahidi kuguswa, sio tu kwa kukimbia. Unaweza ukaguswa kwa kushare hata kwenye kurasa zako za mitandao kama sisi tunavyofanya. Mwingine akiona akija kukimbia tayari ni mchango kwako.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.